Sio watu wa mchezo mchezo bwana. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Ule ubuyu wa jana unaomhusisha Man Fongo pamoja na Mama Sepenga leo unaendelea. Jana Man Fongo alifunguka kwamba baada ya story story yeye na Christian Bella pamoja na wasanii wengine kwenye basi wakielekea Muleba, Bella si alilalamika kwamba timu Wema wanamsakama, wanampiga masingi kwenye mtandao wakidai kwamba amewaibia idea yao ya kutumia kisingeli kwenye show zao. Man Fongo akatoa ushauri kwa kumpoza Bella kwamba hayo yote maisha. Ubuyu ukatumwa kwa timu Wema na Mama Sepenga kwamba mnasemwa huku. Mama Sepenga kumbe anayo namba ya Man Fongo, akaanza kumtumia meseji za mapovu. Lakini ni kitu gani kilichosababisha Man Fongo ajisikie unyonge? Na ni chumvi gani Mama Sepenga alifikishiwa na Shilawadu? Bado unajiuliza. Hebu tumsikize mzee wa nganga nganga ainaga ushemeji Man Fongo.
Nimeenda nyumbani kwa mama, mama akaniambia bwana, siku zembo kwa mnasafiri mliopo kuna mtu anaitwa Sholo Mwamba yupo katika timu ya Wema. Huyo ndo kamtumia message mama Wema Sepetu, kasema hivyo kwamba mimi inabidi nishangae. Isitoshe mimi sijui mama familia mama Wema inaenda vipi, wanaishi vipi. Hadi ananitumia message anasema unasema mume wangu kafa kwa ukimwi, mamako kafa kwa nini? Kwa ina maana kama ile yani kama ni ugomvi ambao kama mkubwa anataka kubishana na mimi, afu isitoshe ni mtu mzima. Umeona mimi ni mtoto mdogo, ningemjibu hata message moja ningeonekana nimemtukana.
Sasa wewe na familia kina Wema mnajuana?
Mimi na familia kina Wema, mimi kwanza, mimi kama mimi sina uhusiano nao, sina ujamaa nao, kwanza haijanisaidia chochote kwanza. Umeona bwana, mimi kwanza mimi mtoto wa Uswahilini, mtoto wa mtaani. Familia ya Wema, yani babangu mimi na babake Wema alikuwa marafiki, umeona bwana. Kwa hiyo alipofariki babake Wema, babangu mimi pale nyumbani kwao kwa kina Wema wanamchukulia kama baba yao, yani wanamheshimu, umeona bwana. Kwa hiyo vitu vingi sana pale kama vingi na vya kiutu uzima babangu anamaliza. Kwa mwisho wa siku mimi mama Wema kwanza nilikuwa namheshimu, lakini leo naona kama kanipungia heshima yangu kutoka na wewe akanitumia message kama hizi za kumtukana.
Kwa hiyo kumbe familia zenu zinafahamiana muda mrefu.
Yaani zinafahamiana katika ufahamiano wenyewe, sio kwamba kivile, yani kwamba tunafahamiana kama mimi na mimi mwenyewe kwanza Wema mwenyewe siwezi kukaa naye hata kuongea naye. Umeona bwana, labda mama Wema kuna siku nilimtimbia baba, nilimpigia simu nikamwambia uko wapi, labda mimi nipo kwa kina Wema, akanielekeza hadi sehemu yake, nikaenda nimeenda kumsalimia baba kwa sababu sijaonana naye miaka mingi, sababu mimi nafanya kazi zangu, babangu sionane naye mara kwa mara.
Jana hiyo sijakaa vizuri, Mama Sepenga Wema Sepetu akanivutia waya, yeye povu lake likaendelea.
Unasikia?
Hello mama.
Naomba uwe na heshima kwangu.
Mama, mimi na heshima kwako na niko chini ya miguu yako.
Naomba uwe na heshima kwangu, na mambo ya kudakia dakia siyataki.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa andika uje kuona sheshe litakalokuja kukutokea. Andika tu uje kuona sheshe litakalokuja kukuwakia.
Sawa mama, sifanyi hivyo.
Wewe fanya tu. Tunasikia mlikuwa wote, ulikuwa unategea.
Jamani mama, wapi mimi nilikuwa nategea?
Na wewe matusi hayo, na wewe ulikuwepo. Kama matusi hayo ulikuwepo, basi utanieleza mbele.
Mi simo.
Matusi hayo aliyokuwa sio kwamba ukuwepo, huwezi kushadidia kitu ambacho ukijui, na huwezi kunipigia simu ukaniuliza swala ambalo alafu liweje. Nenda kwenye familia yake wakueleze, not me.
Mama, mimi nimeshadadia wapi? Mi mwanahabari.
Sasa kama mwanahabari ndio uchukue habari, basi mwanahabari ulikuwa naye, nasikia na wewe ulikuwepo pale alipokuwa anatukana.
Mama, kama Sholo Mwamba akanitaja ananisingizia.
Taarifa nilizozipata ulikuwepo na wewe. Sasa kama ulikuwepo na wewe, na mimi nakushtaki wewe.
Sikuwepo, Wema nampenda mie.
Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kuzungumza hayo. Na nimesikia na Soudy Brown alikuwepo. Sasa kama unashadidia, najua kwamba ulikuwepo, basi tutapambana.
Mama, mimi sijadii chochote, mimi nawapenda we na Wema.
Endelea kushadidia. Utanipenda nini? Unanipenda kwenye mavuzi juu na chini utanipenda?
Eh?
Utanipenda una mavuzi juu na chini, mtoto mtu mzima wewe?
Mama, mimi nakupenda kama mzazi wa mtu ambaye nampenda Wema Sepetu.
Sitaki wala sitaki kupendwa na wewe mbea wewe. Wewe mwandishi wa habari, waandishi wa habari mbea including you.
Mama, mimi sio mbea. Eh?
Mwandishi wa habari yote ni mbea including wewe.
Mama, umesema mimi mbea?
Ndio nakwambia including you, wewe mbea pia.
Mama, mimi sio mbea, mi agent wa Shilawadu.
Wewe ndio mbea namba 1.
Mama Sepenga.
Sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.
You heard?